Marko sura ya 6, soma mstari wa 4.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima.
Yesu akawaambia, Na nabii hakosi heshima. Maana yake nabii yeyote lazima apate heshima. Ila anakosa heshima wapi?
Nyumbani mwake.
Nyumbani mwake. Hebu soma, endelea kusoma. Rudi hapo.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe, na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Yesu akawaambia, Yes.
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Nisikilize. Yesu anazungumza, anasema nabii anakosa heshima nyumbani kwake, kwa nchi yake na kwa watu wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wako, watu wa nyumbani mwako wanavyokutafsiri ni tofauti kabisa na Mungu alivyo.
Amen.
Walikuwepo kwenye mkesha, niliwaambia kati ya watu ambao unatakiwa kuwa makini sana, ambao wanaweza kaja kukuharibia maisha, ni ndugu wa damu. Ndugu mliozaliwa nao tumbo moja. Unapotaka kufanikiwa ndio watu wa kuangalia sana kuliko watu wengine. Ndio maana ukimsaidia ndugu wa damu hata hana shukrani, hawezi kusema asante. Unaweza ukamsaidia, ukamlisha, ukamtunza, akiondoka anaenda na kutukana, anakusema vibaya, anakukosanisha na wazazi. Yule hafai. Mimi ndio nimekusaidia, nimekusomesha, umemaliza shule. Leo mimi ndio wewe unaanza kunisema vibaya kama na roho mbaya. Mimi ndio nimekusaidia. Kitu gani kinafanya ndugu wa damu awe hivyo? Tafsiri. Mara chache sana kuona ubora ulionao, kwa sababu mara nyingi sana wanaishi kimwili, wanakutazama kwa nje, hawajui kazi. Watu ambao utashangaa ndio wa kwanza kuanza kusema wewe ni Freemason, wengine ni ndugu zako. Wewe dogo, wewe dogo, tumezaliwa wote tumbo moja, wewe dogo, wewe Yusufu, wewe Yusufu, tumezaliwa tumbo moja wewe. Leo unatuambia wewe utakuwa mkubwa, wewe ndio unasimama unasema kututawala. Wewe mpumbavu, huna akili. Ni ndugu. Wakati watu wengine mpaka akina Potifa, makamanda wa jeshi wanafurahia neema aliyokuwa nayo Yusufu, wanakula wanashiba, ndugu zake wanasema mpumbavu huyu, mjinga mjinga, tupa kwenye shimo.
Jesus.
Nabii ni mtu wa kuheshimika. Nabii ni mtu wa thamani, ila nyumbani kwake, kwa watu wake, watu waliomzoea, hana heshima. Na ukiona watu hawakuheshimu ni kwa sababu wamekuzoea vile ulivyo. Sasa wakati ukifika, majira yakifika, ndio huo wanachanganyikiwa.
Yes, amen.
Ndio maana akasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe.
Amen.
Watu wale waliokuzoea ndio wataanza kusema huna akili, ndio wanakuita mpumbavu. Hey, nisikilize, haiwezekani. Binti yangu, umewahi kutukanwa? Umewahi kutukanwa na watu wa familia au wazazi? Ndio eh? Hivi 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 ulivyopendeza, unaweza ukapita tu, unapita barabarani tu, unaona mtu anakutukana pumbavu, labda kichaa. Binti ulivyopendeza namna hii, alafu eti tu mtu anasimama na kuita pumbavu. Hamna. Lakini wanaokujua wamekutukana mara ngapi? Mara Nyingi tu. Wanakutukana kwa sababu ya jinsi wanavyokutafsiri. Ndio maana unaweza kuwa mzuri kabisa, lakini kwa namna familia yako inavyokutafsiri utakwambia pumbafu wewe, mjinga, lione kichwa chako, sina nini, punda wewe, huna akili, sina. Hayo matusi yanatokana na jinsi wanavyokutafsiri, na wanakutafsiri kwa jinsi wanavyokufahamu.
Jesus.
Mwambie jirani yako, unavyonifahamu sivyo nilivyo.
Unavyonifahamu sivyo nilivyo.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Tangu nilipoingia ndani ya Kristo Yesu.
Tangu nilipoingia ndani ya Kristo Yesu.
Mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Na nitaishi kwa ubora.
Na nitaishi kwa ubora.
Sawa sawa na nilivyoumbwa.
Sawa sawa na nilivyoumbwa.
Ndio maana watu wanaokutukana hata hawakujui. Hawakukuumba, hawakukupatia hata kucha. Unaweza kusema mamangu ananijua. Ah, anakujuaje? Mama yako angekuwa na uwezo wa kuweka kucha tu hizi, angekuwa tajiri siku hizi. Lakini hata kucha ameshindwa kuweka. Hajui. Ndio maana anakutukana na kuambia mbwa wewe, nilikuzaa kwa bahati mbaya. Kwa sababu hakufahamu. Na inawezekana kuna vitu alikuwa anavitaka kwako hajavipata. Alikuwa anahitaji uwe kama vile anavyowaza, halafu kakaa tofauti. Anakuambia pumbavu, huna akili. Ndio maana kuna watu ambao unakuta wanaanza kukutukana, wanaanza kutukana manabii, sio watu wa nje. Angalia watu wanaotukana manabii leo, watu wanaodharau watumishi wa Mungu, ni wale wale ambao wamesaidiwa na watumishi wa Mungu. Ni wale wale ambao wanasema tunamtumikia Mungu. Makanisa yale yale ya kiroho, watu ambao wanasema ni wa kiroho wanamjua Mungu, ndio wanaanza kusema huyu ni Freemason, huyu sio mtumishi wa Mungu. Umejuaje? Mwili na damu ndivyo vimewafunulia. Lakini laiti wangekaa Baba aliye mbinguni akawafunulia kazi aliyoifanya juu ya maisha yako, wasingekutukana.
Oh Lord Jesus. Amen.
Ndio maana maneno ya watu ambao miili imewafunulia, wanaishi kwa kuona mwili wako, walikutazama picha yako, wanatazama sura yako katika ulimwengu wa mwili. Tafsiri zao juu ya maisha yako ni tofauti na watu ambao wamekaa wakamtafuta Bwana. Bwana akawafunulia wewe ni nani, akawafunulia wao ni wakina nani.
Oh Lord Jesus. Yes. Amen.
Watu waliofunuliwa wanaongea vitu kwa ubora, wanafanya vitu kwa ubora, wanafanya vitu kwa standard.